Turejee hapa jijini ambapo kaunti ya Nairobi imeidhinisha sera mpya ya ajira inayowapa wafanyakazi wa kike siku 2 za mapumziko ya afya ya hedhi kila mwezi. Uamuzi huo ulioidhinishwa na baraza la mawaziri la kaunti chini ya gavana Johnson Sakaja unatambua rasmi afya ya hedhi kuwa swala nzito na linalostahili kipaumbele, hatua inayolenga kuboresha ustawi wa wafanyakazi na kuimarisha usawa wa kijinsia katika utumishi wa umma. Susan Waweru anaeleza.
Wanawake wanaofanya kazi katika jiji la Nairobi sasa wataruhusiwa kuchukua siku 2 za mapumziko ya afya hedhi kila mwezi kufuatia kuidhinishwa kwa sera hiyo na baraza la mawaziri la kaunti na kuwekwa rasmi katika mfumo wa rasilimali watu. Idhini ya sera hii inatokana na ushahidi unaoongezeka kuwa changamoto za afya ya hedhi, hususan maumivu ya hedhi, huathiri pakubwa uwezo wa wanawake kufanya kazi ipasavyo. Uchunguzi kote Afrika Kusini mwa jangwa la Sahara unaonyesha kuwa asilimia 65 hadi 80 ya wanawake wanapata maumivu ya hedhi na asilimia 10 hadi 30 huripoti maumivu makali wakipata dalili kali zinazopunguza umakini na ufanisi wa kazi. Maafisa wa kaunti wanasema wanawake wengi wamekuwa wakilazimika kufika kazini wanapokuwa na maumivu, sio kwa sababu wana uwezo, bali kwa kukosekana kwa sera rasmi inayowapa nafuu ya mapumziko yaliyopangwa. Hali hiyo imekuwa ikidhoofisha kazi, kukosa kazini na kuongezeka kwa uchovu wa muda mrefu ambao huathiri wanawake kwa njia nyingi. Kupitia siku za afya ya hedhi, kaunti inalenga kuwawezesha wanawake kupumzika, kudhibiti maumivu au kupata huduma za afya. Pia inatazama sera hii kama hatua ya kuboresha afya na ustawi wa wafanyakazi, kupunguza uwasilishaji na kuboresha uzalishaji na kuendeleza usawa wa kijinsia na ushirikishwaji. Maafisa wa kaunti wanasema sera hii haitaongeza mzigo wa kifedha, wakisisitiza kuwa itaongeza nguvu mpya kazini na mwishowe kuwafaidi wenyeji wa mji na huduma bora. Susan Waweru, NTV.
Bila shaka.